Yo, mambo vipi? You are welcome kwenye entertainment information za Hot Drop TV. E bana, sisi ni Hot Drop TV, tufuatilie kwenye pages zetu za Instagram, TikTok, Facebook kwa jina la Hot Drop TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Kama unavyoona, bonyeza kengele hapo, comment, mwaga makopa ya kutosha. Sasa bana, kwenye stories za burudani leo tuko na story moja nzito sana ya kumuhusu Bwana Mbosso Khan Mshedede, Mr. Kirungi. We all know kazi zake bana. Huyu ni mtu ambaye ametembea kwenye labels mbili way back, ikiwemo pamoja na Yamoto Band, akafuatiwa na lebo ya WCB, na sasa hivi anajitegemea yeye mwenyewe akiwa na Khan Music. Sasa bana, since ameondoka WCB, Mbosso amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Imefika time mpaka watu wanasema au kule alikuwa anabanwa, alikuwa anashindwa kufanya mambo fulani fulani, kwa sababu toka ametoka ameachia EP yenye ngoma kali sana, lakini anafanya maajabu mengi kama performance kubwa kubwa, anafanya vitu vingi sana, especially ile performance aliyoiperform Simba Day. Sasa kwenye list ya Apple Music Top Albums, EP ya Mbosso inayoenda kwa jina la Room Number 3 iko pale bana, na kama yenyewe inavyoitwa Room Number 3, nyimbo ni namba 3. Imagine kwenye top albums za Apple Music, tunaongelea worldwide bana, kwa sababu Apple Music inatumiwa na almost all the countries, manake artists wote wa nchi zote wanaitumia hii Apple Music. Sasa kwenye top album pale bana, album ya Mbosso Khan Mshedede iko pale kama namba 3. Jamani, ameturepresent Tanzania vizuri sana. Kwa hiyo kwenye top 10 ya top Apple Music albums, album ya Mbosso iko pale namba 3, Room Number 3. Mnajisikiaje wa Tanzania tukiwa tunashikilia namba 3? Amezipita albums kubwa kubwa kutoka nchi mbalimbali. So hii ni hatua kubwa sana ambayo mziki wa Bongo Flava umeifikia, manake we are going worldwide. Sasa tukiangalia kwenye top 10, Mbosso ndo tunamuona pale namba 3. Though kwenye top 30 kuna ngoma nyingi sana za Bongo Flava. I mean, wasanii wa Bongo Flava album zao zimeapia pale namba 1. Hii haitoki nchini kwetu, nakupa top 3 ambayo inatoka outside the country, then nitakurudisha nchini Tanzania. Namba 1 inatoka kwake Cardi B, huyu ni rapper, we all know her. Album yake ya Am I the Drama album release live edition ambayo anaifanyia promotions kubwa sana sasa hivi, kama tunavyomuona anafanya shows despite kuwa mjamzito, lakini Cardi B hajaacha kuendelea kutangaza album yake. Imefika time mpaka anazisambaza mwenyewe. Number 2 imeshikiliwa na Young Thug. Album inaenda kwa jina la You Wise Carl. So tunaona namba 3 hapa ndio imekuja kushikiliwa na Mbosso Khan Mshedede. So this is big wa Tanzania, tunahitaji kumpongeza jamaa kwa sababu amevuka viwango vikubwa sana. Sasa ukiachana na top 10, kuna top 30 ambayo baadhi ya albums za Watanzania zimetokea pale. Namba 13 imeshikiliwa na bwana mkubwa Marioo, album yake ya The Godson. Kila mtu anajua maajabu yake, ni bonge moja la album ambayo imebeba hit songs nyingi sana. Lakini namba 17 inaenda kwake mwimbaji wa nyimbo za Injili Paul Clement, album inaenda kwa jina la The Journey. On top of that, namba 21 hii imeshikiliwa na bwana mkubwa Jay Melody ikiwa inaenda kwa jina la Addiction. Album ya Addiction imebeba ngoma nyingi sana kali sana, ikiwa na collaborations kubwa kubwa kama collaboration moja ya Mheshimiwa Mwana FA. Lakini pia namba 23 imeshikiliwa tena na CEO wa Bad Nation Marioo. Ngoma inaenda kwa jina la The Kid You Know, hii ni deluxe edition kutoka kwake Badi. Namba 26 imeshikiliwa na mtu mzima Fid Q, jina la album ni Kitari Jax, so this is big nigga. Namba 27 inashikiliwa na Kusa, na hii ni album ambayo imetoka haijafikisha hata mwezi, lakini imeshaingia kwenye top 30 ya Apple Music. Hii inaenda kwa jina la Bumbuli Boy. Na namba 30 inatoka kwa mzee mzima Diamond Platnumz, and this is for First of All. Hii ni album ambayo imetoka miaka michache nyuma, though bado inaendelea kushikilia nafasi nzuri sana kwenye top 30 ya Apple Music. So this is big. Tuna Tuna ngoma kama 7-8 hivi ambazo ziko pale kwenye top 30 ya Apple Music Songs. So this is big wa Tanzania, tuendelee kufuatilia mziki wetu, tusiache kuwasupport wasanii wetu. Kama tunavyoona they are going international. Kwa hiyo tusiache kuwafuatilia. This is Hot Drop TV, ulikuwa na mimi Wisha, endelea kutufuatilia, make sure una subscribe, bonyeza kengele unayoiona hapo, share na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata more updates. Kwenye mitandao mingine ya kijamii utatupata kama Hot Drop TV, hiyo ikiwa ni Facebook, Instagram pamoja na TikTok.